Yes, bana, hii ni Stein TV na mimi ni Raji Classic. Tunakuambia kwamba tunaishi dunia ambayo baadhi ya watu ukiwaheshimu wao wanaona kwamba wanakumudu. Niko na msanii mkubwa, niko na Kazi. Muda mrefu sana tumuone kwenye tasnia ya filamu, vichekesho, hatumuoni. Watu wanajiuliza Kazi uko wapi? Kazi amepotelea wapi? Lakini leo nimekutana naye, tuko hapa tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na sanaa ya Kazi. Mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Mambo fresh.
Nipo poa, nipo Kawe hapa Tanganyika Packers.
Hapa Kawe unajishughulisha na nini Kazi?
Mimi hapa nani mambo mengi sana, kwanza sanaa.
Hapa tulipokukuta hapa.
Pili, hapa sasa hivi uliponikuta hapa nilikuwa na Masele cha Pombe. Masele cha Pombe nimekuja kuangalia kidogo Mwamposa hapa kidogo
Na kuombewa mbewa.
kuombewa hapo, nimekuja bichi kidogo kupigwa upepo wa bichi.
Umekuja kuombewa kwa Mwamposa juu ya nini?
Hapa nimekuja kuombewa kwa sababu ya mambo yangu tu.
Mambo yako.
Hatuna mambo ya kishirikina.
Sawa. Watu wanajiuliza Masele nani uko wapi? Kazi uko wapi? Mbona tumuoni? Je, kazi umeacha ama unashughulisha na hivyo vitu ambavyo umesema unavifanya?
Hapana, mimi nipo YouTube. Ukiingia YouTube ukiulizia jirani, ukiingia Mama Kimbo unaniona.
Ambao ndo kazi za kwako mwenyewe binafsi au umeshirikishwa?
Hapo nimeshirikishwa ya
Hapo umeshirikishwa. Lakini wewe mwenyewe bado hujafanya kazi zako wewe mwenyewe binafsi.
kazi zangu, mimi nipo Vituko Show ya Aliliami Production bado lipo.
Vituko Show. Ambao hilo kundi bado lipo? Ambao linaundwa na nani? Nani na nani?
Aliliami Alfani, kuna kipindi kile tupo na Mzee Majuto.
Kwa hiyo nje ya sanaa, kwa sababu watu wengi wanategemea sanaa, umeona, lakini nje ya sanaa kitu gani ambacho unasema okay, Kazi mimi na biashara yangu hii, kwa hiyo yoyote atakaye nihitaji basi anaweza kunitafuta. Kitu gani ambacho unajihusisha nacho nje ya sanaa?
Mimi nje ya sanaa ya kwanza nimeanza kwanza kwa daladala, ya pili na duka langu, afu sina pressure.
Kwa dada dereva au
Mimi ni conductor.
mpaka sasa hivi? Kwa hiyo hapa ulikopo
Gari yangu ni ile pale unayoiona ile.
gari yako ile pale. Ile inaelekea wapi hapo?
Iye inaenda Bunju Kawe sokoni.
Bunju ka. Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto nyingi za abiria, kuna walevi, kuna wakorofi, wengine sio walevi lakini wakorofi.
Jina lako halisi ni nani? Maana watu wamezoea Kazi Kazi.
Mimi naitwa Suleiman Mwinyimadi, aka Kazi Jitu la Maskani.
Kwa nini Kazi?
Mama mwenyewe ndo kapenda kuniita hivyo.
Kazi.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa umeoa?
Mimi na mke na watoto.
Watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu. Mke wangu mmoja ni Mmasai, ni Mng'ati ambayo kapita sasa hivi pale. Mwingine ni mtu wa Tabora anaitwa Sara. Mama Hedi.
Kwa hiyo Kazi una wake wawili.
Na wanawake wawili, watoto watatu.
Uko vizuri.
Si unajua kujipanga.
Una wanawake wawili.
Na watoto watatu.
Maisha umepatia.
Sijapatia riziki tu.
Hebu mwambie lolote mama mkwe, neno lolote mama mkwe kuhusu mtoto wake.
Mimi mama mkwe zangu wote nawapenda. Na nawapenda na nitawazidi kuwahudumia.
Kitu gani ambacho watu wanadhani unacho kumbe hauna?
Mimi bana, uongo zambi. Mimi hapa nina nyumba. Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata gari, nikanunua tena kiwanja.
Kwa una ndinga, una nyumba, una.
Na kiwanja juu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kanibariki. Namshukuru Mungu. Kama kawaida. Tupo nyumbani Kawe. Nipo na wazazi wangu, tunaishi vizuri, tunakula vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aniweke wepesi niweze kupata hata mafanikio mengine zaidi ya haya. Nashukuru.
Katika wachekeshaji ambao wapo sasa hivi, wewe mchekeshaji gani ambao unasema yes, huyu mimi namkubali sana kwa sasa hivi?
Mimi bwana, uongo zambi, siwezi kumbagua mchekeshaji.
Lakini kuna zaidi.
Mimi wa kwanza nampenda kwanza Masele cha Pombe, wa pili nampenda mwanangu mwenyewe yani, Bambo.
Bambo.
Nyumba hii bombe hii pale pale kwa mfala nyako kasi chako kuliko Jinsi Afrika.
Kwa hiyo unaambiaje washabiki zako wakitaka kukupata wewe kwa njia rahisi, kwa njia mitandaoni, wanaandika vipi yani?
Waandike jirani au waandike Mama Kimbo.
Mitandao ya kijamii unayoitumia wewe.
Waandike jirani waone.
Yaani wewe Kazi, mitandao yako ya kijamii wakitaka kutafuta Instagram, Facebook, TikTok.
Au waandike namba yangu. Hii hapa namba yangu wakitaka kunipata.
Okay, wakitaka kupata.
Ipo kwa urahisi zaidi.
Ah, hitaji namba yako. E bana, Kazi inaonekana hatumii mitandao ya kijamii yoyote, hayuko Facebook, hayuko TikTok, hayuko wapi. Ila ukimpata kuna namba yake ambayo inapatikana hapa ni 0744254313.
0. Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu ameandika Instagram Kazi, ujue sio yeye, si ndio hivyo? Ina maana kuna watu unajua wanatumia majina ya watu.
Majina ya watu. Wanaona watu wanatumia majina ya watu, na hata sasa hivi hata kwenye mambo ya mitandao au kwenye M-Pesa mtu anafanya kuiba. Sasa mambo kama hela hayaendi kwenye nani wa jamii.
Unamshauri nini kijana ambaye anataka kuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuja kutafuta maisha?
Mimi napenda aje kwenye kutafuta maisha ajitambue, kwa sababu sasa hivi wajanja hapo wengi. Unaweza ukafika hapa alafu mwisho wa siku ukashangaa mtu anakutapeli, akwambia bwana njoo ulale hapa, alafu baadaye kumbe
Okay, kuna wanachuo wamemaliza juzi, wanachuo. Wanachuo ni mara nyingi ambao walikuwa wanapata pesa, sasa hivi wanaamini kwamba elimu ndio kila kitu. Ukimwambia njoo ufanye kazi hii,
Tena hapo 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 hapo. Mwanachuo siku zote wanapenda kubabaika na vijana benteni.
wanachuo hao. Wewe unaambiaje?
Yaani napenda wajiangalie, sasa hivi malazi mengi. Yaani sasa hivi malazi ni mengi.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu naomba wanipende na mimi nitazidi kuwapeni ladha yenu. Kama kawaida nashukuru Mwenyezi Mungu, naomba mnishabikie. Mimi ndo Kazi, mtoto wa Kawe, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nashukuru.
E bana, huyo ni Kazi ambaye yeye bwana maisha yake hatumii mitandao ya kijamii, hayupo kabisa huko. Yeye ukitaka kumtafuta basi unaweza kumpata kupitia namba ambayo ameweza kuitaja hapo, ambayo unaweza kumpata moja kwa moja direct, anapokea yeye. Hana meneja au na meneja?
Si, meneja yangu mimi nilikuwa naye, lakini meneja yangu nikamwona mizinguzi, nikaamua nijimenti mwenyewe.
Kwa mtu akikuhitaji bwana, yeye njoo.
Nipigie mwenyewe namba yangu kama nilivyokupa.
Hata ile nyimbo ya Harmonize alivyokutafuta alikutafuta direct wewe mwenyewe.
Kanitafuta direct mwenyewe, kaja hapa Tanganyika Packers.
Ile alikulipa shilingi ngapi?
Ile siri yangu.
Siri yako ile alikulipa mpunga mrefu.
Mpunga mrefu.
Unamwambiaje Harmonize?
Mimi namkubali kuliko hata wengine.
Kuliko watu wengine.
Yeah.
Bana, Harmonize unakubalika kuliko watu wengine, huyo ni Kazi.
Yeah.
Bana, mimi sina la ziada, uliko na mimi Raji Classic. Yes, nyuma ya kamera yupo Mo Melody. Tukutane wakati mwingine.